His angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels, and prevailed not, neither was their place found any more in heaven. And the great dragon was cast out, an old serpent called the devil, and which deceiveth the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. And I heard a loud voice saying in heaven, Now is come salvation and strength, and the kingdom of our God, and the power of his Christ. For the accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night. And they overcame him by the blood of the Lamb, and by the word of their testimony. And they loved not their lives unto the death.
Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awastakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
The title of tonight's message the Lord put in my heart to share with you is taken from verse 11 of Revelation chapter 12. The title of the message is, They Overcame Him by the Blood of the Lamb.
Kichwa changu cha ujumbe jioni ya leo ambao Roho Mtakatifu aliniambia ni kwamba walimshinda kwa damu ya mwana kondoo.
God's word speaks directly to all mankind. There are two kingdoms at war in the earth.
Neno la Mungu linaongea moja kwa moja kwa wanadamu ya kwamba kuna falme mbili tu zilizoko katika dunia.
One is the kingdom of God.
Moja ni ufalme wa Mungu
The other is the kingdom of Satan.
na mwingine ni ufalme wa Shetani.
There is no in between.
Hakuna ufalme mwingine tena.
But the Bible declares that the kingdom of God, through the name of the Lord Jesus Christ, has victory over the kingdom of Satan every time.
Maandiko yanatangaza wazi kwamba ufalme wa Kristo ama ufalme wa Mungu kwa Yesu Kristo ameshinda ufalme wa Shetani siku zote.
But there's only one way that one can have victory over the kingdom of Satan in their life.
Na kuna njia moja tu ya kwamba mtaweza kushinda ufalme wa Shetani katika maisha yake,
And that is by the shed blood of the Lamb of God, the Lord Jesus Christ.
na hiyo ni kupitia damu tu takatifu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari.
You might wonder, why is it that the shed blood of Jesus Christ will give you victory here in the Mbeya region over all Satan's power?
Unaweza kushangaa inakuwaje, lakini nataka nikwambie kwamba damu ya Yesu Kristo itakupa nguvu na hata ushindi juu ya watu wote ambao wanakaa hapa Mbeya.
Way back in the beginning of time, in the book of Leviticus chapter 17, verse 11, God made a decree that stands until this day.
Katika kitabu cha Walawi 17 mstari 11, maandiko yanasema kabisa kwamba Mungu alitangaza kabisa kwamba uhai wa mtu uko katika damu.
The Lord God Almighty made a decree, and that decree is the life of all flesh is in the blood.
Baba wetu wa mbinguni alifanya matangazo katika Walawi 17:11 ya kwamba uhai wa mwili uko katika damu.
This is why in the Old Covenant, whenever someone would sin, there would have to come a blood sacrifice of an innocent animal to wash away the sins of that guilty person.
Na ndio maana hata katika Agano la Kale mtu alipotenda dhambi ilibidi mnyama auawe ili kumwaga damu inayoweza kufuta makosa ya yule mtu aliyefanya dhambi.
Romans chapter 3, verse 23 declares unequivocally, for all have sinned and come short of the glory of God.
Warumi 3:23 maandiko yanasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
It doesn't matter where anyone lives. Africans have sinned, Asians have sinned, Europeans America that sinned. Everyone has broken God's law and is headed for the lake of fire.
Haijalishi unakotoka, maana Waafrika wote wametenda dhambi, wazungu wote wametenda dhambi, Wamarekani wametenda dhambi, watu wa Asia wametenda dhambi, na ulimwengu wote tayari umetenda dhambi, na wote kwa sababu ya dhambi wanaelekea katika ziwa la moto.
But throughout human history, there was only one man who never sinned. That man was born in Nazareth of Galilee.
Lakini katika historia ni kwamba kuna mtu mmoja tu ambaye hajawahi na hakuwahi kutenda dhambi. Huyu mtu Bwana alizaliwa katika ule mji wa Nazareti.
He was born of a virgin. He lived a life in which he resisted Satan's temptation to sin. And then he chose to give his own sinless life like the innocent animals that died for sinners. He gave his sinless life for the sins of all mankind.
Huyu mtu alizaliwa kupitia Bikira Maria, naye alichagua kuishi bila dhambi, akaishi maisha ambayo hayana dhambi, ingawa alijaribiwa kwa namna yote ile, lakini alishinda dhambi. Na huyu mtu ndio mtu ambaye alitoa maisha yake, maanake ni Yesu Kristo. Alikubali kuchagua mwenyewe kwa hiari yake kutoa uhai wake kwa sababu ya kumwaga damu juu ya dhambi zako ulizofanya.
But after giving his sinless life for the sinful lives of all mankind, not only did he die, but on the third day he was raised from the dead. He ascended to heaven.